Bwana Chozi, hebu njoo.
Naam. Naam.
Aha. Sasa nikiutazama mchanga kwa hesabu yangu ya leo naona kama umetosha.
Kwa nini sasa? Hapa mimi naona kama ningeongeza kama viroba 20 hivyo.
Yaani hapa kwa hesabu yako ilikuwa inafaa, lakini kwa hesabu yangu mimi inatosha ndugu yangu, kwa sababu bajeti yenyewe nilionayo ndogo sana. Hiki ndio kiasi nilicho nacho. Yaani ndio tuishie tu hapo. Alafu palipobakia tutakuja kumalizia kesho, tuendelee na hesabu yetu kama kawaida.
Asante sana bosi wangu. Yaani kiasi kidogo ambacho umenigea kitafaa katika familia yangu. Nashukuru sana.
Ha? Una wallet kali hivyo?
Kweli pochi nzuri lakini hamna chochote. Hamna kitu. Hamna hata mbuni. Yaani hiki kiasi ambacho umenigea ndio kinaenda kutunza familia yangu pamoja na kutunza hii wallet kwamba ionekane nayo na hela. Kwa sina chochote bosi wangu.
Sasa kaka, hamna kitu, lakini nakumbuka hiyo wallet nimekwenda jana kuulizia, nimeambiwa 150,000. Mimi mwenyewe imenishinda.
Hii wallet bwana aliniachia ndugu yangu mmoja hivi anaitwa Kabasele. Kuna siku nilienda kumsaidia nyumbani kwake huko, alikuwa anahama, anahamia Majoe huko. Kwa hiyo akanigea hii wallet kama kumbukumbu. Kwa hiyo isikutishe sana bosi wangu.
Kaka, wallet kubwa, wallet ya hela nyingi, afu hauna hata 100 kwenye wallet. Au nyewe ndio wapelelezi wenyewe mnakuja kutupeleleza hapa.
Hapana bosi, usinifikirie hivyo bwana.
Sasa unasikia?
Naam.
Usije tena paka nikupigie simu.
Bosi, yani bosi wangu.
Utani bwana, kesho mapema.
Nashukuru bwana bosi wangu bwana.